Katika moja na mbili, Tiffah bado yuko kwenye headlines za mitandao ya kijamii. Ukiingia huko Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine mingi utakutana na stori hizi za huyu mtoto Tiffah. Watu wengi wamekuwa wakimfananisha sana Tiffah pamoja na baba yake Diamond Platnumz, wakidai kwamba huyu mtoto ndiye kopi kabisa ya bwana Simba la Masimba Dangote. Baadhi ya mashabiki wakafika mbali na kusema kwamba Diamond Platnumz hapa hajapigwa yani kwamba hajasingiziwa mtoto, mtoto ni wa kwake kweli kabisa, kwa sababu ukitazama appearance ya Tiffah, uso wake, ijapokuwa sura ya Zari kwa mbali ipo kwa Tiffah, lakini ukimtazama vizuri mama Dangote, mama yake na Diamond, utaona kabisa kwamba wanafanana, they are the same same kama vile ambavyo Tiffah alivyo. Na Tiffah mambo yake ni kama baba yake Diamond Platnumz. Ukiangalia namna ambavyo hata huwa akifanya dance style zake, namna ambavyo akifanya mambo yake, hairstyles ambazo anazifanya akiwa anatikisa kichwa, yani of course characters nyingi sana Tiffah amefanana na baba yake Diamond Platnumz. Oh yeah. Sasa mimi nikwambie tu wewe ambaye kwa sasa unatutazama na bado hujajiunga nasi, ili usiachwe na kupitwa na trending news zinazozidi kuvuma mitandaoni, wewe cha kufanya ni kuplace ama kuyabofya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umejiweka katika nafasi kubwa ambayo hutopitwa na kuachwa na habari nyingine yoyote ambayo ina trend kama hii ya kina Tiffah. Of course Tiffah sasa hivi Tanzania imekuwa ni nyumbani kwake, kwa sababu huyu mtoto kwanza ni Mtanzania. Of course baba yake ni Mtanzania, mama yake ni mtu wa Uganda, yani Mganda. Lakini moja kwa moja tunasema uraia wa Tiffah una base pande mbili za Utanzania pamoja na huko Uganda, na huko South Africa wanaishi ni kama makazi yao tu. Kwa asilimia kubwa Tiffah huyu uraia wake, yani registration ya citizenship kwake yeye ni Mtanzania na amefuata upande ambao baba yake Diamond Platnumz yupo. Sasa Tiffah yuko Bongo sasa hivi, ni kama time ya likizo hivi. Wamekuja kufurahi pamoja, kujumuika pamoja na kufanya ule umoja unity na familia yao, na hii tumezoea sana kuiona hasa kipindi ambacho watoto huwaga likizo wanakuja kwa baba yao kuja kuweka ukaribu na familia, kula mabata na kuenjoy.